Nataka niombe na watu ambao ni watumishi.
I want to pray with the servants of God.
Kuna wainjilisti, kuna mitume
There is evangelists and apostles.
na kuna walimu na kuna wachungaji.
And there are teachers and pastors
Zile huduma kuu nne ukiacha manabii kwanza. Tutasimama hapa tutaomba.
and apostles. We'll stand here and pray.
Na wakati tunapokwenda kuomba,
As we're praying,
kuna watu ambao wako ndani ya makanisa
there are people who are in the church
na wana hata kama bado hawajatengwa kibinadamu ama kuonekana kibinadamu, huyu ametengwa kuwa mwinjilisti, kuwa mwalimu, kuwa mchungaji, kuwa hata kama bado hawajatengwa, lakini wanafanya hiyo huduma, wanaisikia Mungu amewapa hiyo kitu, nao watapita hapa mbele.
There are so many people that they have ministry within them. They can feel the calling even though they were not separated or sanctified by God, but they can feel it within them. They can come forward.
Maana Mungu anataka alijenge kanisa lake.
Because God wants to build his church.
Tunapomtumikia, tumtumikie kwa sababu tumewekwa kwenye cheo fulani. Tunamtumikia kwa sababu sisi tunaujenga mwili wa Kristo.
When we serve God, we're not serving God because we're in a certain position. We're serving God because we want to build the body of Christ.
Tukishirikiana na wachungaji waliowekwa wakfu ama waliotengwa.
When we work together as the pastors, the ministers of God that have been consecrated.
Kwa napoongea namna hii, mnaweza mkasimama hapa. Baba, naomba mbingu zako sasa zifunguke kwa sababu watumishi wako unawaleta mbele zako.
Father, I ask you to open your heavens right now because your servants are before you.
Naomba uweza wako wa uungu wako wafunike,
I ask your mighty power to cover them.
ukawatumie kwa kiwango cha juu.
Use them in a mighty way.
Maana umeniambia unakwenda kutenda kazi ya ajabu kupitia watoto wako hawa.
Because you told me that you're going to work with them in a mighty way.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Roho wa utukufu
The Holy Spirit,
wafunike watoto wako kutoka sasa.
cover your children from this moment.
Wafunike kutoka sasa.
Cover them from this moment.
Wafunike kutoka sasa.
Cover them from this moment.
Wafunike kutoka sasa.
Cover them from this moment.
Kama unavyoona manyunyu yanavyoshuka, naona uungu wa Mungu unashuka juu ya watu hawa.
As you can see drizzles, I can see the power of God coming upon these people here.
Na kila mtu atajua nafasi yake na kitu anachotakiwa kufanya.
And everyone will know their position and what to do.
Uongozi wa Mungu unakwenda kutokea kwenu kwa njia nyepesi na kwa njia nzuri ya utukufu wa Mungu, ambao kila wakati Mungu anapata utukufu kwa ajili ya utumishi wenu.
The instruction of God are going to be upon you very easily. And all of you will understand exactly what God wants you to do.
Na kile ambacho Mungu ataanza kuongoza, msishindane nacho.
And everything that God is going to guide you, do not fight it.
Hata kama ni kidogo anaanza nacho hicho, kuwa mwaminifu, maana anachoangalia ni uaminifu wako, ndipo aendelee kulipandisha daraja lako.
Even if it's just a little bit, trust it and move forward, because that's how God is going to elevate you.
Baba, asante.
Father, thank you.
Naomba uweza wako ushuke sasa,
I ask that your power comes upon them.
na mafuta ya Roho Mtakatifu yashuke juu ya watumishi wako,
And the anointing of the Holy Spirit to cover them.
maana mwenye kuwatenga na kuwatia mafuta ni wewe.
Because the one who sanctified and anoint them is you.
Achilia tena mafuta juu yao Bwana, yale mafuta uliyowatenga.
Release your anointing over them again. The anointing that you have set them free.
Pokea mafuta ya Roho Mtakatifu.
Receive the anointing of the Holy Spirit.
Wewe binafsi mtumishi, pokea mafuta ya Roho Mtakatifu.
You personally, the pastor, receive the Holy Spirit.
Kama unaweza kuomba, unaweza kunena kwa lugha, pokea binafsi, maana aliyekutenga ni yeye.
Speak in tongues because he's the one who has sanctified you.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Rakamarabashika.
Speaking in tongues.
Ramarabosa ndarabosa. Ramarabosa ndarabosa. Ramarabosa yatosika sama. Ramarabosa yandosika. Ramarabosa yandarabosa. Yes. Hawa ni watumishi. Mungu anaachilia uwezo wake, maana ni wa kwake.
These are the servants of God. God has released his power because they're his.
Wewe ni mtumishi wake, acha nguvu yake ingie ndani yako.
You are his servants. Let God, let his power come upon you.
Acha hiyo nguvu yake ingie ndani yako. Yes.
Ndio.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Saidia huyo.
Please help.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Holy Ghost.
Roho Mtakatifu, kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Pokea sawa sawa na ulivyoitwa.
Receive the words as you're called.
Pokea mafuta mapya ya utukufu yeye aliyokuita.
Receive a fresh anointing for the glory of God that has called you.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Na mahali popote unaponifuatilia, wewe uliye mtumishi wa Mungu aliye hai, kuna uungu wa Mungu juu yako.
All viewers all over the world, you're the servant of God. There's the power of God upon you.
Pokea nguvu mpya, na Mungu ataachilia maelekezo mapya kwako
Receive new power. And let God release his instructions for his work.
kwa ajili ya kazi yake. Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Nena kwa lugha kama unaweza kunena kwa lugha.
Speak in tongues if you can speak in tongues.
Jiachie, maana uko kwake.
Let go because you'll be here with God.
Ndio maana amekuleta kwake.
That's why he brought you here.
Rikarabashaka.
Speaking in tongues.
Ramarabasa tabasika. Ramarabasa tisosama. Rabarabasi tosa kamasaya. Rabarabasi tosa saya nama. Ramarabasi soya marobo sika. Rita masonda rabobosa. Ramarabosa ya narobosika. Naona neema nyingine Mungu anaiachilia kwa watumishi wake.
I see another grace.
Naona neema nyingine Mungu anaiachilia kwa watumishi wake.
I see another grace that is released upon his people.
Marabobosa narabasa. Yale ambayo yalikuwa hayawezekani yanakwenda kuwezekana.
What was not possible is going to be possible.
Yale yalikuwa yameshindikana yanaenda kuwezekana.
The one that was not able is going to, the ones that were not possible is possible now.
Yale ambayo yameshindikana yanaenda kuwezekana. Mungu amekusudia kuwatumia kwa namna ya pekee.
God has decided to use in a mighty way.
Kuna huduma nyingi sana zilikuwa zingine zimekufa.
There are so many callings, others died.
Kuna huduma nyingi zingine zilikuwa zimekufa.
There's so many callings and talents and others were dead.
Bwana ananiambia anazifufua hizo huduma.
God is telling me that he's in resurrect those callings.
Bwana anazifufua hizo huduma.
God is resurrecting those callings.
Bwana anafufua hizo huduma.
God is resurrecting the callings.
Walikunenea kifo cha kiroho kwenye huduma, Bwana anazifufua hizo huduma.
They speak death in the spiritual realm, but now God is resurrecting by the power of the Holy Spirit.
Zinafufuliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Zinafufuliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
God is resurrecting them by the power of the Holy Spirit.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in Jesus' name.
Huduma zinafufuliwa
Your callings have been resurrected.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Wamekukatisha tamaa, Bwana ananiambia nazifufua huduma hizi upya.
You
Zinakwenda kufanya kazi kwa namna ya pekee.
gave up, but God is telling me he's going to resurrect your calls and he's going to work.
Na kila mmoja atajua Mungu amekuita.
And everyone will know that God has called you.
Kila mmoja atajua Mungu yuko na wewe.
Everyone will know that God is with you.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Rudi taratibu tu, rudi taratibu na Mungu akubariki.
Please go back quietly and God bless you.